Hapa. Wewe mpuzi nini? Rudi hapa. Sasa nataka kujua Alice yuko wapi?
Mimi sijui.
We. Nitakuchakaza. Nitakukung'uta. Hivi nyinyi wanawake hivi nyinyi mpendweje lakini? Eh? Kodi nimempa pesa enda akalipe kodi. Namhudumia kila kitu lakini na bado ananikimbia. Eh? Na anapokaa sipajui, wewe unapajua. Sasa utanipeleka ama unipeleki?
Mimi nimeshakwambia mimi sijui alipo na sijaona naye muda mrefu.
Nitakupiga. Anipeleke.
Mimi nimeshakwambia sipajui.
Twende.
Basi twende, twende.
Ah, twende. Wewe vipi? Nyosha basi njia, mbona tembea haraka.
Anyu nyu nyu apa pa pa. Anyu nyu nyu apa pa pa. Simpendi Diamond, nampenda Zuchu, ana gari.
Umekosea. Twende tena.
Anyu nyu nyu apa pa pa. Anyu nyu nyu apa pa pa. Simpendi Diamond, ana domo kubwa, nampenda Zuchu, ana gari kubwa ya kunipeleka na ya kunirudisha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nimemaliza.
Ndo hapa.
You are my life, nakupenda kinoma. You are my desire. Ah, umenikaa sana.
Hivi ni kweli huyu mtoto babake hamtaki au ni wewe unataka tu kuwa huru?
Nimemweka tumboni miezi 9, nimemzaa kwa uchungu, sikuweza kumaliza shule na alionitia mimba ameikataa, ambaye ni kakaako. Nimelea mimba mpaka mtoto, kwa nini nichague ujinga wa mwanangu? Tuli, Gumu sio aibu wala sio mkosi, na kamwe sijawahi kumuona mzigo. Toka Boni alivyoikataa mimba, hakuwahi kuniona mimi wala kumuona mwanae. Nilikuwa mbali peke yangu nikihangaika mwenyewe. Gumu anamhitaji baba yake sasa. Natamani na wala usidhani kama nimeshindwa kumpambania, lakini ukweli ni kwamba anamhitaji baba yake kuliko mimi kwa sasa. Mwanaume nilio naye anampenda sana Gumu, anamjali na hajawahi kuona kwamba si wake, na ndio maana Gumu anamwona yule ndio baba yake. Wanapendana sana, lakini yule si baba yake. Baba yake ni Boni, na ndio maana nimemleta kwa baba yake. Hatuna maisha mazuri, lakini tuna amani na furaha. Furaha ambayo inaweza ikamtoa Boni kwenye nafasi yake kama baba.
Penzi kama ngome, usipoilinde tabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani. Nakusifu sana. Ah, umekuwa bora kwangu.
Samahani sana kijana. Sio kwamba nini namchukia. Hapana. Ila kutokana na mazingira ambayo anaishi pale na mamake, sio rafiki kabisa. Mamake anamlea mtoto kama sio mwanae wa kumzaa.
Na ndio maana mimi nikatumia njia niwe kama mama yake, ili mradi tu mtoto atoke ende kwa babake. Siko unanielewa? Kwa sababu yule mama yake anavyomlea yule mtoto, yani kama mama wa kambo, wakati ni mwanae wa kumzaa. Kwa hiyo sasa naomba mlee mwanao, mtunze mwanao, kwa sababu ile ni damu yako. Siko umenielewa?
Kwa upande wangu mimi nashukuru kwa kila kitu, lakini kwa sasa sipo tayari kumpoteza tena ni maana toka alivyokuja kwenye maisha yangu kuna vitu vingi sana vimebadilika. Nimekuwa na furaha, nimekuwa na amani, yani yale maumivu tena ya upweke kwa upande wangu mimi yamepungua.
Vizuri sana. Pia kingine naomba nikuombe kitu. Alice mimi ni mpenzi wangu. Basi nakuomba endapo akirudi, naomba nipigie simu. Nisaidie kwa hilo kama mwanaume mwenzangu.
Penzi kama ngome, usipoilinda itabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani. Nakusifu sana. Umekuwa bora kwangu.
Pigaje mswaki hivyo? Achama mdomo, afu ingiza mdomo mswaki hivi. Huko juu chini juu chini. Sasa piga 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 tu hivi. Ndio nini sasa? Wewe boya nini? Machama mdomo hivi. Haya. Piga. Boya. Juu chini chini juu. Fanya hivi. Tena.
Za asubuhi.
Salama za kwako?
Niko poa.
Niliamka shaenda shule.
Ndio, ndo nimetoka kumpeleka na mimi kidogo tu nimesahau funguo, ndo nimekuja kufuata funguo wa gereji.
Ah, sawa. Malesa, nahitaji kuwa mama wa Nilham na nitamlea zaidi ya mama.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Nakupenda Malesa.
Alicia, mimi nakuheshimu kama jirani yako. Alafu kingine, Mbogo alikuja hapa, anaonekana nakupenda sana. Isitoshe anakugharamikia kwa kila kitu. Kwa nini usipende unakopendwa, uache kupenda unakopenda?
Kwa nini uko hapa?
Nimekuja kuomba samahani Malesa.
Samahani ya nini?
Sasa naelewa wahenga walisema mwanamke mjinga huvunja na kuharibu maisha yake yeye mwenyewe. Ndivyo ilivyokuwa kwangu Malesa. Malesa, nahitaji nafasi nyingine nikuonyeshe vile ambavyo nitakuwa mpenzi mzuri na mama bora kwa Nilham. Naumia sana vile Nilham anavyokuwa ananiogopa. Naumia. Hata hivyo sipati majibu. Najiuliza sana ni kwa nini nilifanya vile.
Nimeonana na Mbogo.
Pole rafiki yangu, jana nilikutafuta sana sijakupata. Kama ningekuona wewe basi usingezalilika leo asubuhi.
Amina shoga yangu, kusema ukweli, mi sina hisia na Mbogo. Na nampenda sana Malesa, namna anavyoishi na mwanae inanifanya nimpende zaidi.
Ni bora ungemalizana kabisa na Mbogo, maana maisha mjini rafiki yangu ni magumu sana. So usiendekeze sana hisia, sababu kuna maisha mengine yanaendelea. Basi shoga yangu, mimi ngoja nikuache, nende zangu huko kwenye mizunguko yangu. Tutaonana jioni.
Sawa, asante.
Vipi? Na mbona umekuja saa hizi? Kwa sababu tulikubaliana twende kwa mganga asubuhi.
Haina haja tena, kwa sababu mimi ndo mwenye makosa. Nimeamua kukubaliana na kila kitu na kubeba dhambi zote. Rukaiya, nashukuru sana kwa msaada wako. Natamani kila mwanamke angejua kuwa kubeba mimba na kuzaa hakumfanyi mwanamke kuonekana mama. Mama si tumbo. Mama ni malezi. Mama ni mvumilivu, anajitoa bila hata kuuliza malipo. Wapo wanaozaa na hawalindi, wapo wanaobeba mimba na hawawezi kulea.
Rukaiya, mtoto hahitaji tu mtu ambaye atamweka tumboni. Anahitaji mtu ambaye atamsimamisha akidondoka, atakayemfundisha akikosea, na atakayempenda hata pale anapochosha. Lakini mimi kwangu ilikuwa tofauti. Nilimfanyia ukatili mtoto wangu mwenyewe. Hicho ndo kinachoniuma. Haya yote yananitokea mimi nayastahili, na siwezi kubadilisha tena. Hata nenda nikamloge, nitafanya, hakuna nitakachokipata. Haya yote ni makosa yangu. Asante kwa kila kitu. Kweli.
Penzi kama ngome, usipoilinde tabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani.
Kaka, mi naona naendelea tu kuchanganyikiwa.
Nini tena?
Nimerudi nyumbani pale, naona anaanza kuniletea mada za mapenzi, eti ananihitaji mimi kimapenzi.
Unajua watu mara nyingi huwa wanasemaga lizani yao lipo, kama alipo basi laja. Mimi haya niliyaona mapema sana. Unajua Maresa, katika hii karne ya sasa hivi hakuna mtu anaweza kuwa mwema kwako pasipokuwa na kuhitaji wa kitu chochote kutoka kwako. Kwa hiyo atakaa, ataweka mipango yake, lakini kuna target ambayo yeye amekusudia. Ehe. Na vipi kuhusu Mama Nilham?
Mama Niliam, kwani wewe unamwamini? Ni ngumu sana kuwa upande wake, ndio maana mpaka sasa hivi wewe upo kimya. Nitajitahidi sana kumfanya ni amzoe mama yake, lakini hiyo haimaanishi kwamba mimi na yeye tumerudiana. Yeye atabaki kuwa mama wa mtoto na mimi nitakuwa kama baba. Basi maisha yataendelea hivyo.
Hayo ni maisha yako ndugu yangu, lakini mimi nitakuwepo utakapohitaji ushauri, karibu. Siwezi kukuingilia sana, lakini kwenye ushauri nitaendelea kukushauri.
Shikamoo.
Mambo jambo.
Sijambo.
Babako yuko ndani?
Nahisi yuko chumbani.
Shika hii hela, nenda kanunue juisi yako. Afu uende kanitie babako, sawa?
Asante.
Ila nenda kamwite kwanza baba, sawa?
Kaka, hiyo gari tutaimaliza kweli leo?
Hii mwanangu inabidi tumalize. Na mimi mwenyewe nimechoka kinoma yani gari rafiki yangu.
Habari zenu?
Salama kwema.
Kwema, vipi hali?
Karibu.
Asante, poleni na majukumu.
Asante.
Malesa, nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe. Naomba tukae pembeni kama hutojali.
Mimi
Ni wewe. Malesa, nimekuja kumwombea msamaha Tuli. Anaomba msamehe. Anajutia kwa yale aliyoyafanya. Anahitaji kuwa mama bora kwa mtoto wake.
hakuna anaweza kunitenganisha mimi na mwanangu ni.
Kwa sababu nampenda sana mwanangu.
Ni sawa, lakini tujitahidi basi kumbadilisha Ilhamu, aondoe chuki na ajaze upendo kwenye nafsi yake juu ya mama yake.
Sawa, nitafanya hivyo.
Naam.
Najua Gumu ni mtoto wako, na kwa sasa ana maswali mengi ambayo mama yake hawezi kumjibu. Mtoto wa kiume anahitaji kuona na kujifunza kutoka kwa mwanaume. Anaona, anaiga, anajua wapi kuna nguvu, wapi kuna heshima, wapi kuna majuto na wapi kuna dhambi, na wapi amekosea anahitaji kurekebisha. Hiyo ndiyo namna ya kuendeleza wanaume wake. Mimi namuona Gumu anahitaji kumuona mwanaume akiishi, akivumilia, akiweka mipaka, akiwajibika na kusimama pale anapokosea. Hayo mama hawezi kufanya kikamilifu hata kama ana upendo wa dunia nzima. Magumu kumleta Gumu hapa sio kwamba hampendi, ni kwa sababu anataka Gumu amjue baba yake, ajue ukoo wake, chimbuko na asili yake, na kubwa zaidi ni kumkutanisha na wanaume wake. Ni uongozi wa kiume unaomsaidia kukua na kujitambua.
Datuli, naona maana yote haya ambayo wewe unanieleza, na kiukweli Gumu anamhitaji sana baba yake, na baba yake ndio mimi hapa. Hivyo basi nakuhakikishia tu nitakuwa karibu na mwanangu, nitamtunza, nitamjali, pia nitazingatia kila kitu chake kama mtoto wangu kuanzia leo na kuendelea, maana mimi ndo baba yake mzazi.
Boni, ukiwa pale utakuwa mfano na Gumu atajua maana ya wanaume wa kweli.
Shikamo baba.
Marahaba mwanangu. Vipi za masomo?
Nzuri.
Sawa mwanangu. Leo nimekuja na somo moja la kuhusu kusamehe. Sawa mwanangu, binadamu wote hapa duniani hatujakamilika. Tunabidi tujifunze kusamehe na kuomba msamaha watu waliotukosea. Sawa?
Haya baba.
Sawa. Leo na surprise yako. Naomba ufumbe macho. Aya, fumbua.
Ilinde tabomoka, nilinde nijitambe, kwa wengine sijesho.
Ni naomba unisamehe mwanangu kwa kila kitu nilichokufanyia kwenye maisha yako, na kuahidi nitakuwa mama bora sana kuanzia sasa. Naomba unisamehe mwanangu.
Ni naomba umsamehe mama.
Mama, nakusamea.
Penzi kama ngome, usipoilinde tabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka.
Nitakuwa mama mzuri na bora sana.
Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani. Nakusifu sana, umekuwa bora kwangu, nami nakupenda sana. Natamani wewe wa kwangu. Yeah. Umenionyesha mapenzi, umenionyesha amani, nikafate nini? Basi webaki na mimi. You are my life, nakupenda kinoma. You are my desire. Umenikaa sana.